Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rebeka Masudi Juma, natokea Ukonga Kitunda.
Ndiyo. Ukonga Kitunda.
Ukonga Kitunda, Mwanagati.
Ndiyo. Aha.
Namshukuru Mungu niko leo mbele ya madhabahu ya Arise and Shine. Nakushukuru sana Mtume kwa Mungu unayemtumia, tunamuona akitenda makuu kwa watu.
Mungu ninayemtumikia.
Mungu unayemtumikia.
Aha.
Mimi toka kuzaliwa kwangu nilikuwa nikaolewa nikiwa na miaka 20.
Ndiyo.
Sikufanikiwa kupata mtoto na mume wangu wa ndoa, akaniacha kwa sababu ya kutokuzaa.
Kutokuzaa akakuacha.
Nikaachwa. Nikaja nikakaa tena nikapata mwanaume mwingine nikakaa naye, sikuweza tena kupata mtoto, nikaachwa.
Ukaachwa. Aha.
Nikaja huku Dar es Salaam kwa mjombangu Chang'ombe nikakaa. Baadaye nikaja nikaanza maisha yangu mwenyewe, nikahamia huku Ukonga uwanja wa ndege.
Ndiyo.
Nikakaa, nikaja nikahama tena huo mtaa, nikihangaika hiyo miaka yote kupata mtoto.
Unatafuta mtoto.
Nitafuta mtoto, mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa babangu na mamangu. Wadogo zangu kuanzia anayenifuata mpaka wa mwisho wote wana watoto, mpaka baba na wajukuu wengi tu.
Kwa wewe ulikuwa una mtoto.
Mimi nilikuwa sina mtoto hata mmoja.
Ndiyo. Nini?
Hata mimi hata kushika mimba, hata kubeba, wanawake wanabebaje mimba nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui.
Na nilipofikisha miaka 30 nikawa hata siku sizioni, nakaa hata mwaka sioni siku. Nikawa nasema labda nimekoma siku, nimeshakuwa mtu mzima.
Aha.
Basi nikakaa hivyo hivyo. Ndo mwaka jana kuna mama mmoja anaitwa Mama Gift akaja akanishuhudia kuhusu madhabahu hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Kikweli nikachukua hatua Mtume, nikaja hadi hapa na yule mama. Nilipofika nilikuta siku nahubiri, acha kulia, anza kuamini.
Mwambie jirani yako acha kulia, anza kuamini. Na mwezi huu kwa imani utavuka ng'ambo tu, utafika ng'ambo yako. Endelea.
Basi nilichukua hatua siku hiyo nikaamini, nikachukua mafuta na maji, Mtume ukaomba tu, nilikuwa nimekaa kule mbele.
Ulikaa wapi?
Nilikuwa nimekaa kule mwisho.
Kule mwisho. Aha.
Na siku hiyo niliondoka ukatangaza kongamano la mwanamke na uzao wake.
Ndio.
Jumamosi yake nikaja tena kwenye kongamano.
Aha.
Nikakaa upande wa kule ambao hawana ujauzito. Basi nikaa nawaangalia wale waliokuwa wanaombea siku wenye watoto, mimi nililia sana.
Waliopata watoto ukawa unaangalia.
Nikaa naangalia Mtume, nililia sana.
Ukawa unalia.
Sana kwa sababu nimeshanyanyasika sana, nimetukanwa na semwa mpaka na ndugu zangu wananiambia mimi tasa mgumba sizai. Basi nilipotoka hapo Mtume nikakaa nikaendelea hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa hata hivyo usiku nikaga sizio, nikaona tu mimi hali ya kawaida. Lakini kuna mama mmoja siku moja akaniambia, mimi naona Rebeka kama umebadilika, hebu nenda hospitali kachukue kapimwe. Kwenda kupima Mtume, baada ya kutoka hapa nakutwa na mimba ya miezi 7.
Mimba miezi 7.
Miezi 7.
Yaani ulikuwa hujui hata kujua.
Yaani kwa hata sijui mimi kama nina mimba, yani sijui. Nilimwambia daktari, nikamwambia wewe daktari muongo. Akaniambia kwani umeenda wapi wewe mama, una mbona unaonekana kama mkubwa? Nikamwambia mimi nina miaka 42 sasa hivi. Sijawahi kuzaa hata siku moja. Akaniambia wewe mama, hebu piga magoti tuombe hapo, ulienda wapi? Nikamwambia nilienda kwa Mwamposa.
Daktari anasema.
Akaniambia hivi, sasa sikiza nikwambie. Yaani usihangaike nini wala nini. Nenda huko huko kwa Mwamposa, usiende tena hospitali yoyote mpaka nenda huko huko kwa Mwamposa mpaka siku utakayojifungua.
Daktari anakuambia hivyo. Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi mimi nilipotoka pale Mtume nikaenda nyumbani nikakaa wiki nikapewa tu wiki zile za wiki mbili mbili za kuzisikilizia kwenda kujifungua. Kwa sababu tayari nishafika mwezi wa 8 kwenda wa 9. Nimekaa wiki ya mwezi wa 9 ulivyofika, nikasema Mungu naomba nijifungue kwa njia rahisi kama ninavyomsikiliza Mtume anavyohubiri pale madhabahuni.
Aha.
Wakaniandikia kwa operation, nikaenda hospitalini. Siku ya kujifungua nikaenda kwenye kliniki. Kwanza kabla ya kliniki akanipigia daktari akaniambia, wewe njoo, naona kama siku zako zinakaribia kwa sababu hata hivyo ulichelewa.
Tayari.
Nikaenda wakaniandikia siku ya operation. Niko kwenye gari narudi nyumbani. Nilipofika njiani nikaanza uchungu.
Uchungu kaanza.
Uchungu kaanza, nikachukua mafuta na maji nikanywa. Nikafika nyumbani, nafika tu nyumbani chupa ikapasuka saa 12.
Aha. Ndio.
Nikachukua mimi gari mpaka Amana. Kufika Amana nikaingia leba, nikaanza uchungu usiku kucha mpaka asubuhi, ikashindikana kujifungua. Sasa wakati nimeenda hospitali kuchanganyikiwa, si maumivu, nikawa nimesahau mafuta na maji.
Ukasahau.
Nikasahau Mtume. Mpaka asubuhi saa 12 mimi sijielewi, nikajikuta wameshanifanyia operation na mtoto wa kiume huyu hapa.
Tayari.
Tayari.
Pigia Yesu makofi.
Right now is our time.